Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, nukta mtoto mkutano kwa masuala ya mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote bana ameweza kupost hapa video kwenye page yake ya Instagram. Ni video ambayo ameonyesha kitu ambacho kwa amekivaa mkononi, bonge la saa, lakini Watanzania wamekuja na maneno yao, wanasema kwamba Mama Dangote analingishia vitu, kwamba Mama Dangote bana, acha kulingishia vitu, haya maisha sio kulingishia. Yeye anafurahia kuvaa, amependeza, lakini kitendo cha kuposti na kuonyesha watu kwamba mimi nimevaa saa ya gharama, nimevaa vitu vya thamani, wanaona kama vile Mama Dangote anawafokea na Mama Dangote anawalingishia. Wanamwambia kwamba Mama Dangote bana, hata kama ukivaa haina haja ya kuwapostia watu. Kwa umri wako ambao upo nao, umri wako ambao kwa sasa upo nao, sio tena kukaa na kuanza show off, kwa sababu kama ni pesa umeshashika pesa sana. Takriban sasa ni miaka 9 mko kwenye hali ya utajiri, miaka inaenda karibia 10 sasa hivi, mna pesa nyingi, inajulikana hivyo. Haina haja ya kuwa unatupostia vitu na kuanza kutuonyeshia kwamba wewe unavaa vitu ambavyo ni OG au unafanya vitu ambavyo ni vya maana. Haina haja mama, inabidi utulie tu. Lakini wengine wanasema kwamba hiyo saa wala sio brandi, halafu unakuja kutupostia sisi, unatuonyeshia nini? Kwa mfano Mama Dangote, acha kujifanya una pesa wakati ni mtu wa kawaida sana. Kuna watu ambao wana pesa hapa Tanzania. Yes of course wapo, lakini wengine wanamwambia kama Mama Dangote ni ushamba na kitu anachokifanya ni ushamba tu na kusumbua, kwa sababu ni vitu vidogo vidogo sana. Vitu kama hivyo si vya kuonyeshea kwa watu kwamba mimi ninavaa vitu vya namna hii. Hivyo ni vitu vidogo sana. Hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupost Mama Dangote, alafu tuone walimwengu wanasema nini hapa kwenye page yake ya Instagram baada ya kupost hiyo video. Kwa hiyo tutakuangalia, unaona Mama Dangote kapendeza of course, lakini watu wanakuambia hiyo sio brand, naomba uvae brand watch. Unasema kwamba BBT na kuona unawazidi kuwanyosha mama minyosho. Watasema Mama Dangote wewe ni moto. Mbona kama nimeona hii saa niliona Kariakoo mama. Hizi bei ndogo sana 15,000 unavaa, wala usitishe, hicho ni kitu cha kawaida sana. Wasema lako kuna wakati unakuwaga na akili timamu mama, lakini kuna wakati unapuyanga sana, kwa sababu vitu kama hivi si vya kutuonyeshea sisi. Sasa saa nayo ni ya kuja kutupostia sisi, kutulingishia. Mama Dangote kuwa mtu mzima, wanafanyaga hivi vijana ambao hawana pesa. Wewe sasa hivi una miaka takriban 8 9 ukiwa na jina la boss Mama Dangote, alafu leo hii unakuja kutupostia saa ya hivyo kutulingishia sisi. Kueni basi. Wasi kwamba wow my test bwana. Wasi kwamba wow jamani, Mama Dangote umependeza. Wasema enjoy enjoy enjoy, huku Selemani huku hani hani, mambo ni moto kweli kweli. Mama Dangote, Mungu ni wetu sote, usitulingishie, ipo siku na sisi tutazipata, na siku zote Mungu akiamua kubariki, kumbuka kuna wa kwanza kuwa wa mwisho na wa mwisho kuwa wa kwanza. Acha kutulingishia ulivyo navyo Mama Dangote, Allah hapendi. Wasikamba mama la mama, wao tajiri kama tajiri, nakupenda sana. Wasikamba mimi nampenda sana Mama Dangote. Sometime akionaga watu namchukulia poa, ndo huwa anajaribu kulingishia vitu anavyovimiliki, lakini si mtu wa hivyo hata kidogo. Sasa wanaokulingishia si ndo kina nani hao ambao wanamlingishia baadhi ya vitu wanamuona kama vile Mama Dangote hana chochote. Kwa hiyo naye pia inabidi awajibu kwa kuonyeshia kwamba mimi nina maisha mazuri kuliko ambavyo mnafikiria. Kwa hiyo huenda ni kweli au ndo zile mambo za kuamua tu kwamba acha leo nionyeshe kwamba mimi bana niko vizuri. Yaani kama ni pesa tu ya kula, mambo madogo madogo kama haya kwangu ni vitu vidogo vidogo sana. Mambo ni hatari, mambo ni fire. Wasa kwamba Mama Dangote kipenzi changu, mimi nakupenda tu, ndo kitu pekee huwa najua. Wasa kwamba Much love from India. Huyo anakuambia anampenda kweli kweli kutokea India, lakini naona Mama Dangote amemjibu akamwita doctor, akasema doctor anakupenda kweli kweli. Wasema kwamba hapana, ni Mama Simba au Mama Dangote. Wasema Baba Tifa Dangote. Wasema kwamba huna nyama pili, umekonda siku hizi. Huyu mama siku hizi anaumwa si nini jamani? Angetuacha kwanza wewe bibi, tuko bize na vitu vingine sisi. Wasema mama la mama, Mama Dangote kipenzi cha Watanzania, tunakupenda sana mama yetu kipenzi. Huyu anasema kwamba, anasemaje? Anasema kwamba ilikuwa mtuache. Unasema kwamba Mama Dangote anajikuta na pesa hivi wale wanaume. Okay, matangazo usema du, yani wewe na Kajala, wewe bado kijana. Kwanza Anko Shamte yuko wapi? Wewe na Kajala, wewe bado ni kijana. Kwa Kajala mshazeka, Mama Dangote ni kijana. Wanasema kama nakupenda sana, wasema bosi la mabosi, acha kulingishia vitu vidogo vidogo mama, hivyo ni vitu vya kawaida sana. Ndo mabibi wanaowataka Konde Boy kama hawa. Umependeza Mama Dangote, but I wish siku moja Simba muite tembo. Jamani, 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 jamani. Watu mnajitafutia laana za bure kwa kweli. Mnajitafutia laana kwa vitu ambavyo hata havina maana kabisa. Sasa unapokuja kusema vitu kama hivyo kwa kweli inakuwa hata haipendezi. Inakuwa hata haipendezi. Wanasema kwamba jamani, Dangote la Madangote, Simba la Masimba, bwana wewe ni hatari kweli kweli. Mungu akubariki kwa kumjali mamako. Lakini pia Diamond Platnumz asisahau kwamba kutakuwa na vitu ambavyo sometimes vinabidi I say mambo ni mengi kweli kweli, watu wanatukana hapo, inakuwa hadi sio vizuri kuyaleta kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni hatari kweli kweli. Wanasema kwamba mbona kama vile Mama Dangote anazidi kupungua jamani, au nyewe mnamuonaje? Mimi nikimwangalia naona kama vile anapungua sana. Simba la Masimba Dangote, tuambie basi mama, mbona anapungua? Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini panel, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tutapita nazo kila siku, kuhakikisha unaendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo daily tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Tugeza Online. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi na updates za kutosha zaidi na zaidi. Ciao.